Siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 2019 kulikuwa kuna show kubwa kabisa ambayo wasanii mbalimbali wa Afrika walipata kuhudhuria Marekani na kufanya hiyo show ambayo inaitwa One Africa Music Fest 2019. Wasanii wa Tanzania pia walipata kuhudhuria, mfano Diamond Platnumz na Harmonize walitakiwa wote wahudhurie, lakini kwa bahati nzuri alienda msanii Diamond Platnumz, na kwa bahati mbaya zaidi msanii Harmonize hakufanikiwa kwenda katika show hiyo. Diamond alifanya vizuri sana na watu wengi walimpongeza kupitia Instagram kwamba amewaridhisha na amefanya show ambayo kila mtu alitarajia kuona show kubwa ya namna ile. Of course Diamond Platnumz ni mtu ambaye akiingia kwenye show lazima amfurahishe kila mtu, kwani namna ambavyo anamiliki jukwaa na issue kama hizo, inakuwa ni vizuri kwa mashabiki kuwa interested na kile kitu ambacho anakifanya. Sasa issue ilikuja kwa Harmonize, kwa nini hakupata kwenda kwenye hiyo show ya One Africa Music Fest 2019? Moja kwa moja kupitia Instagram, mashabiki mbalimbali wa Harmonize walimjia juu na kumuuliza ni sababu gani hasa ambayo imemfanya asiweze kuhudhuria kwenye hiyo show, kwani kuna mashabiki ambao walitumia hela nyingi sana kwa ajili tu ya kumtazama Harmonize, na kwa nini Harmonize aliwaangusha hivyo? Basi moja kwa moja kupitia Instagram, Harmonize alipata kutoa majibu ya sababu ambazo zilimfanya asiweze kwenda katika hiyo show. Harmonize aliposti picha moja kupitia Insta story na kwa chini pale akaweka emoji ambayo inatoa machozi mengi, lakini pia akaandika tatizo ambalo limemfanya asiende ni visa. Yaani kwamba Harmonize hakufanikiwa kupata visa ambayo ingemruhusu aweze kusafiri kwenda Marekani. Sasa pia mashabiki wengine wakaanza kumfuatilia hadi inbox, kwa nini haujaja Harmonize? Tulikuwa tunatarajia sana tuone uwepo wako katika stage ya One Africa Music Fest, lakini hauji, kwa nini? Harmonize akasema, nilitamani sana nije, lakini kadri ambavyo tupo hai ninamuomba Mwenyezi Mungu niweze kuja tena huko na kufanya show kubwa kabisa. Lakini jinsi ambavyo Harmonize alivyokuwa anajibu zile message kwenye Instagram, kwa namna moja au nyingine, watu wengi wanasema kwamba huenda kuna figisu figisu ambazo Harmonize amefanyiwa na hajafanikiwa kupata visa, au ni utaratibu tu wa Harmonize kutopata visa. Ni jambo ambalo limezua gumzo kubwa sana kupitia Instagram na watu wengi wanahisi kabisa kwamba huenda this time it's over, kwamba Harmonize hayupo tena WCB. Ni story ambazo zinaendelea sana kupitia Instagram kwamba Harmonize amejitoa kwenye kundi la WCB ambalo linajumuisha zaidi ya wasanii watano akiwepo Lavalava, Mbosso, Diamond Platnumz, Rayvanny bila kumsahau Queen Darleen. Sasa kwenye bio ya Instagram ya Harmonize, mara ya kwanza kabisa alikuwa ameandika kwamba yupo chini ya WCB, lakini this time around amefuta ile bio na sasa hivi ameandika WCB for life, kwamba hayupo chini ya WCB lakini WCB for life. Harmonize ikumbukwe kuwa ana kundi lake ambalo linafahamika kwa jina la Konde Gang, na hilo kundi watu wengi wanasema kwamba Q Chief ni kati ya wasanii wa hilo kundi, lakini mpaka sasa hivi haijawekwa wazi kwamba Q Chief yupo chini ya Harmonize. Ni jambo ambalo watu wengi wanazidi kuongelea sana sana kupitia Instagram, lakini mashabiki wa Diamond Platnumz wametoa tishio kwa Harmonize kwamba kama Harmonize hatajitoa kwenye WCB, yani chini ya management ya WCB, basi na mashabiki hao wanaahidi kwamba hawatokuja kusapoti kazi yoyote ya msanii Harmonize, wataanza kumunfollow msanii Harmonize kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram, YouTube pamoja na mitandao mbalimbali. Mpaka sasa hivi watu wengi wamekuwa wana wasiwasi kwamba huenda Harmonize hana maelewano mazuri na Wasafi, lakini siku ya jana pia moja kwa moja kupitia Insta story ya Harmonize ameacha watu wengi midomo wazi, kwani aliposti picha video ambayo anaenda nyumbani kwa mama Diamond Platnumz kule Madale. Msanii Harmonize alienda mpaka Madale na akaweza kupiga picha mbalimbali pamoja na clip mbalimbali akionyesha yupo karibu kabisa na Mama Dangote. Hicho ni kitu ambacho kimeacha watu wengi sana midomo wazi kwamba kumbe Harmonize bado ana ushirikiano mzuri tu na familia ya Diamond Platnumz Kwani siku ya jana walikuwa na furaha kabisa, yeye, Esma pamoja na Mama Dangote. Sasa mpaka sasa hivi tuko njia panda, kwani hata Mkubwa Fella alipata kusema kwamba ni kweli kuna fununu hizo na kuna watu mbalimbali ambao wanamrubuni Harmonize aweze kujitoa WCB. Of course Harmonize sasa hivi ni msanii mkubwa tu na ana uwezo wa kujimanage mwenyewe, lakini sidhani kama ni wazo zuri la Harmonize kujitoa WCB, kwani ni sehemu ambapo alipatia umaarufu wake. So kwa namna moja au nyingine akijitoa WCB hata jina lake linaweza lising'ae au ling'ae zaidi ya hapa lilipo sasa hivi. Ni jambo ambalo linaongelewa sana. Sasa we kama mpenzi wa Hot Chamber TV, moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia komenti yako. Una wazo gani kuhusiana na Harmonize kujitoa au fununu za Harmonize kujitoa WCB? Mtangazaji wako ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Nashukuru sana, endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber.